Saidi Hamisi Ndemla ni miongoni mwa wachezaji wazawa ndani ya Simba ambao amekuwa na nafasi finyu ndani ya kikosi hicho licha ya kuwa na uwezo mkubwa kwenye miguu yake na akili za kufikiria namna anavyocheza mpira wake tofauti kabisa na namna ambavyo mwili wake umekaa. Msimu uliopita akiwa chini ya kocha mkuu Patrick Aussems Uchebe aliweza kuonyesha makeke yake kiasi chake, na kwenye michezo dhidi ya KMC Kinondoni Manispaa Kino Boys uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam alirudisha tabasamu lake kwa muda baada ya kufunga bao la kwanza kwenye mchezo huo akiwa nje ya 18. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV moja kwa moja, zikiwa ni taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ndio hili linalokujuza kuhusiana na Saidi Hamisi Ndemla. Zimekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kujiunga na klabu ya Polisi Tanzania, lakini pia akihusishwa na Singida United ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa na hali mbaya licha ya kushinda mchezo wake mmoja wa kwanza tangu kuanza kufungwa. Lakini yote kwa yote, karibu sana, kisha una subscribe baada hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kupitia hapa. Baada hapo tutakuwa sehemu salama na sahihi ya wale ambao ni kundi kubwa la wanafamilia wanaopokea taarifa hizi mbalimbali hapa Tanzania. Ugumu wa nafasi ndani ya Simba iliyo chini ya Sven Vandenbroeck kwa sasa aliyepokea mikoba kutoka Aussems Mbelgiji mwenzake unatokana na kuwa na viungo wengi waliosajiliwa ikiwa ni pamoja na Clatous Chota Chama, Ghazandi Lunga HD, Ibrahimu Ajib Migomba, Ibra Kadabra, Francis Nyambura Kahata na Sharafuddin Shaibuba. Baada ya dirisha dogo kufunguliwa, timu nyingi zimekuwa zikimpigia hesabu ikiwa ni pamoja na Polisi Tanzania, Singida United, KMC ambayo wanahitaji huduma yake. Huyu hapa Ndemla ameweka wazi kuhusu hesabu zake na mipango yake kwa sasa. Hapa namnukuu: hapa nilipo kwa sasa si kwa bahati mbaya, bali inatokana na malengo ambayo ninayo kwenye kichwa changu na bado naendelea kupambana kuyafikia haya malengo. Kila siku mpya ninayoanza na shukuru Mungu kwa kuwa natazama kuwa ni siku nyingine ya nguvu ya mafanikio, kwa kufikiria vitu vipya vya kufanya ambavyo vitanifanya nifikirie malengo makubwa. Singida United na Polisi Tanzania zinahitaji saini yako, hili likoje? Likiwa ni swali kuelekea kwa Hamis Saidi Ndemla. Kwa kuwa mimi kunipata itakuwa ngumu, hasa ukizingatia kwamba kwa sasa nina mkataba na timu yangu. Sasa sijui wao wananitaka kwa nini, ila kwa kuwa mchezaji basi nipo ndani ya Simba. Unapenda kutumikia timu gani? Ni swali liloelekezwa kwa Ndemla. Hakuna timu ninayofikiria zaidi ya Simba. Nasikia Singida United wanasema ninaweza kuiokoa isishuke daraja. Hili si kweli, sina uwezo huo kwa kuinusuru timu isishuke daraja. Ni timu inayocheza na si mchezaji mmoja. Ushindani wa namba unaozungumziaje ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Kama sehemu hakuna ushindani huwezi kuwa bora, ila kwa kuwa nakutana na ushindani huu ni kawaida kwangu, kwa mchezaji duniani kote. Hili ni swala lililopo. Kuhusu swala la kuanza halipo mikononi mwangu. Anayepanga kikosi ni kocha mwenyewe, yeye ndiye anayejua aina ya wachezaji anaowataka waanze. Nafasi yake ipoje ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Bado nipo Simba na nina mkataba na Simba, hiyo ndo nafasi yangu. Unaiona wapi miaka 5 mbele? Muda bado upo kupambana, najiona mbali, kwani kipaji ninacho, uwezo wa Mungu amenipa, lakini ndipo ambapo nipo na mabosi wangu kwa sasa, ndio maana nipo hapa. Dili lako la kwenda nje lipoje? Yaani nje ya Tanzania? Hilo kwa sasa siwezi kulizungumzia, mambo yakiwa sawa litakuwa bayana. Utakosa nini kwa Patrick Aussems? Kazi ya mchezaji ni kufanya kile anachoambiwa na kocha kuhusu kukumbuka na mengine ambayo tumeyafanya naye, ila yatabaki ndani ya moyo wangu. Kiukweli kwa mwanzo ambao tumeanza nayo, namna ilivyo ngumu kumzungumzia kocha wetu mpya, hata kumtofautisha na yule aliyepita, siwezi kabisa kumzungumzia, hilo lipo juu ya uwezo wangu. Sapoti yao katika kila tunachokifanya ni muhimu, lakini kwa mafanikio yetu yanabebwa na mashabiki ambao wanatupa sapoti kila mara ambako tunakuwa. Lakini ushindani ni mzuri, kwani inaonyesha kila timu imejipanga, hasa sisi tumejipanga kupata matokeo chanya ili kufikia malengo ya timu kiujumla. Ubingwa ni hesabu zetu, ndiyo maana kila mechi kwetu ni sawa na fainali.
Ligi ni ngumu, kila timu inaonyesha imejipanga ili kupata matokeo mazuri. Hayo yanamaliza kuyazungumza Ndemla, ambayo ni mazungumzo yaliyochukua takribani wasaa kadhaa kuhusiana na kile ambacho awali kilikuwa ni kama mazungumzo kuendana na namna ambavyo amekuwa akikosa namba, lakini akiwa sio sehemu ya kikosi hicho, sehemu mbalimbali zikitajwa ama klabu nyingine mbalimbali zikitajwa miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zikimhitaji, ikiwemo Singida United wanaohitaji aende akawanusuru kutokana na hali walionayo kunako klabu yao. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwa namna ambavyo kumekuwepo na ushindano wa namba katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, haswa katika eneo la viungo ambao kumekuwa na viungo wengi kweli kweli wanaocheza aina ya mpira ama mchezo wanaocheza Saidi Hamisa Ndemla. Ndemla amekuwa ni miongoni mwa wachezaji kipenzi cha mashabiki, lakini licha ya hivyo ni kwamba kumekuwa na uwezekano mdogo wa kupata namba ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na namna ambavyo kumekuwa na wingi wa aina ya wachezaji, lakini pia idadi kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo mwalimu amekuwa akifanya chaguo la umakini zaidi kuweza kupata mchezaji atakayeshiriki katika mchezo huo, kitu ambacho mara kadhaa pia huenda kimeendelea kuwa kigumu kwa upande wao kwa sababu ya namna ambavyo wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba wanaimarisha na kutengeneza mazingira mazuri. Kumbuke Simba wako wanashiriki Kombe la Mapinduzi na fainali ni kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, ambako ni moja kati ya mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka hapa nchini kutokana na namna ambavyo kumekuwa na uwezekano wa mchezo huo kuwa mgumu kwa kiasi kikubwa kutokana na namna ambavyo timu zote hizi mbili zimepaniana. Kumbukwe Mtibwa anatinga hatua ya fainali baada ya kuweza kumuondoa kwenye mashindano hatua ya nusu finali Young Africans kwa hatua ya mapenati, lakini baadaye mchezo uliofuata ukawa ni mchezo dhidi ya Azam pamoja na Simba ambao mpaka dakika 90 zinamalizika ilikuwa ni suluhu ya goli mbili kwa ya 0-0, ambako baada ya hapo wakiingia kwenye hatua ya matuta ambako Simba walifanikiwa kufunga matuta 3-2 ya Azam, ambako mchezo unamalizika na shughuli ikawa hivyo kama ambavyo nakujuza ni kwamba Simba fainali dhidi yake ama dhidi yao pamoja na Mtibwa Sugar, kama wameweza kuzilamba koni ama kuweza kuilamba ice cream ya wanalambalamba Azam. Vipi kuhusiana na miwa pamoja na sukari ya nazungumzia sukari ya Mtibwa Sugar wenyewe, hawa ndo wakawa walimamiwa kutokea kule Mtibwa ambako ndio bidhaa yao kubwa ambayo kwa kiasi kikubwa imewaweka hapa, na shughuli ikiwa inaendelea kwa kiasi kikubwa, shughuli ikiwa ndivyo ilivyo. Pambano hili unalitabirije? Ambako Ndemla pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akipata nafasi ya kuweza kutumika katika michezo hii ya Kombe la Mapinduzi ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa na uwanja mpana. Ndio wachezaji wapya waliosajiliwa kwa upande wa Simba wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza kutumika katika kikosi hichi ama vikosi hivi mbalimbali kwa siku za hivi karibuni, kutokana na namna ambavyo ilikuwa ni mipango ya mwalimu Sven Vandenbroeck akishirikiana vyema na kocha namzungumzia Suleiman Matola ambaye ni mzawa huyu akipewa usaidizi chini ya Sven Vandenbroeck Mbelgiji ambaye amechukua nafasi ya Mbelgiji mwenzake namzungumzia Patrick Aussems Uchebe kwa kipindi hichi ambacho shughuli inaonekana kama kuwa tete baada ya kuweza kuondolewa, na ameanza vizuri Sven, si mbaya kwa sisi tunaweza kusema hivyo kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akifight, lakini kiu na hamu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kuona Simba ikirudi Dar es Salaam na kombe la Mapinduzi ambalo kwa kiasi kikubwa wameweza kulipambania kwa maana kwamba mpaka kufikia hatua ya finali baada ya kuweza kumuondoa Zimamoto. Baada hapo akacheza dhidi yao na Azam ambao hawa ni mabingwa watetezi wa kombe hilo na wakafanikiwa kuwaondoa kwenye mashindano na shughuli ikakamilika na hali ndio ikawa. Kikubwa zaidi ambacho hapa natamani kukizungumzia ni kuhusiana na usajili wa dirisha dogo ambalo kwa upande wa timu zingine, kwa mfano Young Africans imefanikisha kwa kiasi kikubwa kufanya moja kati ya usajili ambao baadhi ya watu wameuzungumzia kama miongoni mwa usajili wa faida kwa upande wao Young Africans. Lakini Simba wakiwa wamefanya usajili wa mchezaji mmoja, namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye anavaa jezi nambari 11 iliyokuwa inavaliwa na Wilker da Silva Henrique, na baada hapo alipata nafasi pia kucheza kwenye michezo miwili akitokea bench kwenye mchezo wa Zimamoto, lakini pia mchezo wa Azam, na akaonesha miongoni mwa wachezaji wenye nature, lakini pia namna idea yake ni kwamba kama atapata nafasi kwenye michezo kadhaa basi huenda Simba wakawa na mchezaji wa ziada, kwa maana kwamba wakawa na mchezaji mzuri zaidi ambaye kwa maana kwamba alikuwa amecheza wing, nafasi nyingine kama hizo mengine yakawa yanaendelea. Lakini kubwa zaidi jingine Ni kuhusiana sasa na nafasi ya mchezaji mwenyewe namzungumzia Saidi Hamis Ndemla ambaye kwa kiasi kikubwa imekuwa sana ni finyu kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Solution ni nini? Je, ni kuondoka ama la? Ambako kwa karne hii ya 19 mwanzoni mwa karne ya 20 pia kulikuwa na inside forwards ambao walikuwa kama mawinga, ila wana kazi ya kumsaidia striker kwenye kutengeneza umbo na kufunga. Pia mabadiliko ya soka duniani yakatuletea mfumo wa 4-2-3-1 ambao klabu ya Simba inatumia zaidi mfumo huu. Pasi na shaka wanahitaji kusajili wachezaji wanaotoka kwenye klabu zinazotumia mfumo huo ikiwemo UD Songo ya kocha Nasri Armando wa kutumia mfumo huu. Mtu ambao muhimu alikuwa ni Miquissone, nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Chippa United. Kama vitu vitatu kwenye mfumo huo, advanced player maker huyu anasogezwa pembeni, yani wide player ama play ambako ambaye pia atasaidiana kulinda na kushambulia. Anaweza kuwa Chama au Deogratias Kanda, ila ana uwezo inside forward ambaye anaweza kusaidia pia striker mfano Ajib. Na mwisho invited winger ambaye option yake ni Miquissone au Dilunga, ambako pia kwenye michezo ambayo ipo nafasi ni kwamba waliokuwa wakipishana kwenye nafasi ilikuwa ni Hassan Dilunga, ambako walikuwa wanapishana kuweza kuingia. Inverted wing ambaye anatumia mguu bora kwenye upande wa mguu wake dhaifu, huyu fundi anatumia kushoto ili atacheza kulia, lengo la kutengeneza eneo la fullback kupitia overlapping. Pili afanye cutting ins ambayo kuingia ndani na atakuwa option kadhaa kucheza 1-2 kisha kusaka position au dribble mpaka kufunga. Simba ilikuwa inakosa kiungo mwenye spidi kama yeye na kuendana na mfumo. Ukiachana na Hassan Dilunga hawakuwa na plan B tena, ambako akichoka HD basi ngoma imelala, hivyo huwa atakuja kutatua issue ya speed, kutengeneza nafasi kutokea pembeni kuwapa room full backs, ambako kupitia kufunga ndani ya Miquissone anaweza kumtumia pembeni au kumleta kati akae kama central attacking midfielder, ambako japo simuoni akitumia sana kwenye timu yao ya taifa ya Msumbiji, lakini hata Armando Yodi Songo alikuwa akimtumia ila with option of wide player, kwa maana kwamba anacheza pembeni kama miongoni mwa yani winga wa pembeni, kwa maana kwamba kimbiza sana na baadaye kumwaga maji ama krosi kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa nyepesi. Ujio wake utaongeza area influence ya Simba, watakuwa na eneo kubwa la kucheza kupitia mikimbio yake, yani diagonal runs. Mabeki wengi watabaki chini kupitia position yake, timu itapanda kwa uwiano sahihi. Mwisho wake yote nafasi zitakuwa nyingi kwa Simba, kila ambacho hawakuwa nacho zaidi ya utitiri wa viungo wazito. Kiufundi ujio wake utalazimu baadhi ya wachezaji kusaka timu ya msimu ujao. Mimi ni Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe. Baadaye tena nitakuwa na taarifa nyingine ya kimichezo na ninazo taarifa mbalimbali kuhusiana na tetesi mchezaji upi, ikiwa ni dakika chache ama zimebaki siku chache kuweza kufungwa kwa dirisha dogo la usajili wa ligi kuu nchini Tanzania. Dili la James Kotei bana kwenda Yanga limefubaa ama limezibwa kabisa, ambako inatajwa sasa safari ni ya kwake kuelekea Zesco United ya Zambia. Tusubiri kuona, je, ni Young Africans au ni Zesco United yetu macho.